What is happening, my good people? Mazee, karibuni sana sana sana. Mazee, tumepoteana for I think 2-3 days, but we're back, guys, because tulisema hapa na nyumbani. Guys, imekuwa mkiitisha justice ya Hamo. You guys have been texting me, you've been calling, but vitu zimekuwa zikichemka pale hivyo. But guys, niliwaambia that for now we're back, na niliwapia reason kwa nini hatuko tuna post. It's because of what has been happening online. Vitu zinakuwa moto, but guys, hatujapotea kwa ubaya. We are back, just show us love because nyinyi ndio umetuweka hapa. Si ni kweli wadau? So guys, you won't miss any post as from today. Si ni kweli wadau? So guys, nawapenda sana, subscribe there and like the video, share. So guys, today I have a guest and he is new to us, but lazima tungemtafuta tujue ukweli kinagaubaga. But before that, let me welcome him tujue who he is, tukuwe on the same table. Vipi vipi?
Poa sana bro.
Uko aje?
Niko fiti, niko freshi kabisa.
Uko fresh eh? Karibu hapa kwa Yuzzy Comedian Show.
Yeah.
Hapa ni nyumbani.
Asanti.
So nikuita nani bro?
Unaweza niita Kioko kutoka hivyo Kitui.
Kioko from Kitui.
Yeah, KK, wasee wananiitanga KK.
Okay.
Yeah, double K, yani, yani Kioko Kitui.
Double K. Kioko Kitui.
Yeah.
Kioko inakaa funny lakini Kioko Kitui.
Yeah.
How are you?
Niko poa, ndo nimetua kwenye show after kukutafuta for long manze.
Ehe.
Ma hookups hapa kule manze, nimekutafuta for long jo bro. Yeah.
Ni mashughuli kuwa mingi, but we apologize for that, but finally tuko hapa, si ni kweli?
Yeah. Okay, yeah.
So this is our studio, this is where we record and karibu sana.
Okay bro, asante.
So Kioko, there is that information you gave me about, I think, Hamo. Ningependa kujua from A to Z ndio nielewe what's up, niambie.
Yeah. Okay, nimekuwa nikifuatilia show zenyu. Nafuatilia naona na Hamo alikuwa na date my sister. My sister, yeah, my sister Joy.
What?
Joy Mwende. Joy Mwende amekuwa Australia for approximately 7 years. Yeah. So walikuwa na date wakapatana online. Wakaanza kudate, wakadate. But I guess walikuwa, mi nilikuwa naona wako suitable, wako sawa. But ile time alitoka Australia akakuja alikuwa anataka kuolewe, amuoe. Some, yeah, Hamo, yeah, some sort of shit happened.
Hamo sasa amoe.
Yeah, some sort of shit happened. Juu, okay, mi nilikuwa najua kenye ina happen. Wazazi wangu, despite us, si ni Wakamba tuko na pesa. Yeah, tuna pesa. So despite the fact that tuko na pesa na Hamo ni kijana mzuri juu nilikuwa namuona, unaona? Sijui, yeah, sijui mbona alikuwa kijana ako na future bas.
Progress yake pale.
But sijui what happened, wazazi wangu wakamreject tu hivyo. Yeah, walimreject na sijui what happened. Yeah.
Sasa nikuulize bro, because ukuwa sister ya wita Joy Mwende, nilishaimuona basi kujua jina, ndio maana nasema hivyo.
Yeah. Yeah.
Let me ask you something. Nini ili ku push to the wall that ukaamua ku speak it out despite your family?
Okay, hadi ukiniangalia mi ni youth na Hamo pia ukiangalia Hamo ni youth, unaona ni youth mwenzangu na situation yenye yako ni try kufit in kwa kiatu yake, unaona nikatry kuangalia what if ni mimi nafanyiwa hivyo, unaona niko na vile walifanya si kitu poa, unaona because niko na uhondo hapa, udaku ninayo, unaona ndio maana ni try kukureach out, nikakutext nikakuelezea vile uko, unaona nikakwambia naweza penda kukam kwa show, unaona. So Hamo kenye ilifanya ni feel tu vibaya ni hiyo nini, Hamo ni youth, ni msee anasaka, but familia yangu nikiona ikimfanyia hivyo, hiyo kitu ilini bore, nikajiuliza, nijieka kwa kiatu yake nikajiuliza, what if ka ni mimi, ka ni mimi kungeendaje, unaona juu siwezi penda kuona ule mwingine akifanyiwa kenye siwezi taka kufanyiwa, unaona.
Naam. Kweli kweli.
Yeah.
So walimfanyia nini? Ilikuwa mpango ya familia ama ilikuwa vipi? Hebu tupe uhondo basi.
Okay, saa ilikuwa hivi, the Hamo after juu sister yangu alikuwa Australia, after amerudi
Naam.
yani akasema akaona kaa Hamo hana pesa nini.
Joy sasa.
In fact Joy hakuwa na shida. Mi nikiangalia naona hadi kaa nikaa bado alitenda Joy wakam brainwash, naona juu walikuwa na over 7 years wamekuwa wakiongea na Hamo poa, but hii siku moja haiwezi fanya ati ya change mind, unaona. So after amerudi, after wamekaa kidogo, amesema anataka kumuoa. Familia yangu naona wakashindwa, ah, wait, Hamo anaweza sustain huyu dem kweli?
Anaweza msustain, unaona, wakaona ni kama hawezi msustain. Sawa, nataka olewe na mtu ako na pesa, ile rain in money, unaona, juu familia iko na pesa, unaona ka hawezi sustain.
Kama Hamo atachukua pesa yao.
Nikaa amua nataka kuchukua urithi kwetu. Unaona, nikaa anataka omoke na sister yangu, unaona. So I have this shosh of mine, okay, wenye sita shout sana. I have this shosh of mine mwenye
Shosho yako sasa.
ni mshirikina,
Mshirikina inamaanisha vipi?
like ni mshirikina na anaamini na mambo za uganga nini.
Oh, ni kama ni mchawi.
Yeah, oh yeah, of course. So this nilikuwa I happened to nilikuwa na pass by behind the kitchen, unaona vile nyumba yetu nini, kuna kwa na kitchen ya nje, unaona.
Okay.
Nilikuwa so ndo ukienda kwa choo lazima upass kwa kitchen, unaona. I had to pass by through the kitchen, nikasikia waki discuss na my mom. Walikuwa na discuss about the boy mwenye sa yeah, Hamo.
Hamo sasa. Okay.
So alikuwa anaulizaje, wait, sa Joy aliamua tu olewe na huyo kijana, sijui amechakaa, sijui nini, akaika ako na pesa na zile udaku mingi. Ah, mimi nika get attention, nikasema goja. Acha nikae hapa nisikize. Nikakaa nikasikiza, nikasikia wakiplan, nikawa walikuwa na plan kitu si fiti. Akasema shosho yangu ndo akasema, goja niko na solution ya hii. Akasema, wakamwambia mam, fanya vile unataka, but huyu kijana asijaribu kuoa huku kwetu. Unaona? So wakapanga, wakipanga ndo nikiendelea kusikiza, nikasikia some footsteps, mi nikatoka nikaenda. But sasa nilikuwa nika happen, kuna another sister of mine, I have a younger sister mwenye pia yeye alikuwa anajua what was happening, unaona.
Okay. Naam.
Yeye sasa ndo alikuwa anani, mimi nikisikia kwa nasikia pia yeye anakuja ananipea some information, ndo akakuja akaniambia kuna mti fulani inakuanga imepandwa, unaona, at our homestead ilipandwa na my great great grandfather mwenye alikuwa anaitwa Kioko.
Sure. Wewe mwenye uko named after.
Yeah, mwenye niko named after. Sa ni guka gukangu.
Okay.
Yeah, mwenye niko named after. Alipandanga hiyo mti. So normally kukikuwa na kitu yote suspicious kwa familia manini, alikuwa anaenda na summon hiyo mti, na let's say kama mse amekuja amechukua kitu, ana summon hiyo mti na anaweza fanya nini? Hiyo huyo mse anaweza hadi anaweza fear tu, like ina affect brain yake, kisummon hiyo nini na ina affect brain yake. So wakaguka sistangu ndo aliniambia, akaniambia shosh anapanga kusummon hiyo mti juu ya Hamo, akasema Hamo hafit kuolewa na sister. But kwanza nikawa wali brainwash sister yangu ule mkubwa juu all of a sudden
Kuna sister, kuna mwenye ako mbele ya Joy.
zi huyu Joy ndo mkubwa.
Oh, Joy ndio first.
Sasa niko na sister mdogo kabisa.
Okay. Wewe ni third born ama second born ama?
Mi ndo nimefuata Joy.
Oh, wewe ndio second born.
Yeah, mi ndo second born. Akaniambia nikawa walimbrainwash juu all of a sudden Joy alichange. Nikienda kumuuliza story za Hamo hadi karibu anipige. Nikajua hawa kuna kitu amemfanyia, unaona. Mi nikakuwa ndo nikaanzanga kufanya uchunguzi kwenda hadi nikipita behind the kitchen nikasikia, tukaongea juu sister yangu bado huyu mdogo alikuwa ametambua Hamo. Aka ndo tulikuwa tuna discuss tu pamoja. Ndo nikagather information after kujua what was happening. Nikajua wait, Hamo nimesikia amepotea, mara ako wapi, mara kichwa kika nini. Nika get into my senses what was happening, unaona. No nikasikia vibaya, nikasema lazima nikutafute. Yes, mi nikiwa kama brother, nikiwa kama mwenye ningekuwa brother in law wake, nikiwa kama brother Joy, unaona.
Okay. So shosho yako ndio alisummon hiyo mti ya uchawi.
Yeah, nearly someone.
So ndio.
I got even the evidence. Acha naweza kuonyesha the text. Na naweza kuonyesha the text. Unaona? Like my sister, unaona vile my sister aliniambia, unaona?
Let me see.
Kaambia, yeah, you can see. You can just yeah, you can just read.
Naweza soma. Alikuwa na kuthreaten akakwambia, Kioko, Kikamba siwezani.
Yeah.
Nitaiweka kwa video before they read for themselves because Kikamba mimi
Yeah. Lakini unaweza soma hapa penye amenitext na Kiswahili.
akakwambia
Hapo kutoka hapo kwenye ananiambia tutatambua.
oh, ati make sure you keep quiet because we ngukwela okay.
Yeah, tutatambua.
Acha tu Kikamba siwezani.
Yeah.
So let me ask you something, eh?
Yeah. Yeah, you can.
Purpose ya kusummon hiyo mti ilikuwa Hamo akuwe mwenda wazimu ama akuwe nini?
Hamo atoke mbali na sister yangu, asijaribu kukua kwa familia yangu.
So na sister yako alikuwa anataka kuolewa na Hamo yeye mwenyewe.
Sister yangu alikuwa anataka kuolewa na Hamo. Pia nikawa walimbrainwash, akamfanya chukia Hamo. Yeah.
So ndio maana wasikizana. Sister yako yuko wapi sahi? Kwa sababu amejaribu kutafuta hapatikani, yuko wapi?
Sister yangu hadi mimi for the past 2 days sijamuona. Alitoka tu akaniambia alikuwa ameenda party ya friend yake, so sijui kwenye alienda.
Hujui kwenye alienda.
Yeah.
Na bado ako na hiyo, amewekwa hiyo uchawi.
Ni kama juu kila time na try my best, kila time kumuuliza, iko aje? Tukiwa na sister yangu mdogo, iko aje? Una Hamo story umeongea. Karibu hadi tukatwe na panga.
Na mamako anajua vile kulienda ama ni walifanya mamako na hiyo shosho yako?
Karibu. Si deal ilikuwa mamangu na shoshangu, budangu ndo ajui anything.
Walifanya
Yeah, my dad ndo ajui anything. Juu my dad pia ako abroad. Yeah.
Na nikuulize, kuna hii kitu moja nataka kujua. Mko na pesa. Hamo alikuwa na pesa pia. Mbona sister yako akachukua mali yake yote na mlikuwa mmemwitikia ile time alitembea kwenyu?
Lakini unajua walifanya hivi, ni kasi unajua tu tabia za nini? Tabia za wamama, unaona wamama. So I guess Hamo siwezi sema ati hakuwa na pesa ama nini, juu si hadi hiyo time alikikam kale ka Honda Fit kake. In fact kale ka Honda Fit kake kako tu hapo. Kako tu hapo, hakuna msee ashaikaguza, kako tu hapo.
So nyinyi mko na mali yake yote bado?
Yeah, gari yake tu iko hapo.
Na niulize, mbona hamtaki kumrudishia na mkamfanya hivyo?
Gari yake
What about you? Are you in good terms with your mother and sister? Ama mmekosana?
si, mi kutoka wajue, mi kwanza mi my mama tusikizani juu kutoka wajue vile tunasikizana na Hamo, mi hadi nimekuwa na maombi. Juu hadi mi ningekuwa nishafanywa mbaya, nimekuwa na maombi. But mi na try my best juu okay, as a matter of fact logbook mi ndo niko nayo, so hakuna kitu anaweza fanya mbaya na hiyo nini, ndo maana hadi si unaona kitu ya kwanza nilikuja nilikupatia nini? Logbook ya hiyo gari, unaona ni kama nikupatia juu sitaki, siwezi taka ati hii ni bidii yake.
Yeah, I remember. Kweli.
Hii ilikuwa bidii yake. So kama alikuwa anataka msee ako na pesa zaidi, so
Angetafuta majuu huko kwenye alikuwa.
angetafuta na huko maana huko kwenye alikuwa. Ama angemtafutia na huko kwenye alikuwa. Yeah.
Na niulize Kioko, because I need to know something here. We mwenyewe, where are you? Are you still on those plan of them?
Mi nika investigator, acha sasa niseme, mi nika kuna huyu msee fulani unibamba anaitangwa TWD. Mi nika TWD.
Ndio nauliza, we mwenyewe mko in good terms na familia yako?
Yeah. Hatuko vile.
We mwenyewe unakaa kivyako?
Hatuko juu ananiona ka, we juu ananiona ka snitch. Mimi na sister yangu anatuona ka. Though hajui sister yangu kama ananipea info. Unaona, juu sister yangu hapa ndo anaenda anachukua, ule sister mdogo anachukua info yote anakuja ananiambia, but mimi ndo anajua, mimi ndo traitor hapo. Wanaona ka snitch. Yeah.
Sasa niulize, because Hamo mwenyewe ni mimi nakaa na yeye na nilikuwa nimemrequest akuje. We mwenyewe, will you be able to face Hamo and tell him whatever you have told me?
Yeah, Hamo, yeah.
Ama.
If anaweza nikumbuka, hadi akuwe kaa nikumbuki, I'll tell him everything. Mimi nitamwambia kila kitu. Yes, because kwa hiyo familia yote ni mimi tu na sister yangu ule mdogo tuko side yake. Yeah.
Na unasema sister yako mkubwa huyo Joy mwende hapatikani.
Huyo sijui alitoka 2 days ago. Akasema ameenda party. Unajua sasa hatuongeangi sana, hatusikizanangi kutoka wasamonio mti, acha niseme hivyo.
Na hiyo mti bado iko huko.
Inakuanga ni ancestral tree. Yeah, it's an ancestral.
So hiyo ndio inaendewangwa hizo vitu.
Yeah.
We wadau. Jesus Christ. So all this that happened to Hamo was a plan of your mother and your
Yeah. Yeah, and my shosh juu hakuwa anamtaka. It was a plan as a result of rejection. Yeah.
Sasa okay, na wewe mwenyewe, because you are part of the family, how should we trust you that utaleta hizo vitu?
Mimi hadi mi naweza ambia mi nimeponea chupuchupu. Mi nikuponea nimeponea, nimekuwa na maombi. Because no maana mi trust in me, mnaweza decide kama mtani trust. But mimi nitawasaidia hadi kwenye nitaweza. Information yote nikipata mi nawapatia. Kuko hivi na hivi na hivi na hivi. Yeah, because mi niko kupatia hiyo family, najua everything ina happen.
Unaona, hadi kama wananificha juu wanajua mimi ni wananiambia my sister ule mdogo hata ananipeleka na rada. Yeah.
So wewe mwenyewe ndio utatupea information.
Yeah, information.
So are you ready to face Hamo right now?
Yeah, akitokea naweza mface. Yeah.
Guys, there's something I'm not understanding. How comes that unafanyia mtu hivi? Guys, I've been with Hamo na Hamo amekuwa akinipea stress mara because Hamo amekuwa na ile spirit anataka kujiua kila saa. Ndio huyo anaamka saa 7 anataka kujiua, ndio huyo anaamka anaenda, yani anaharibu vitu. Nimekuwa na shida by the way because ya condition yake. Tumejaribu kumpeleka kwa maombi, ameombewa. Tumejaribu arudi sawa, na purpose yetu ni arudi sawa kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
Umenipata? If you watched our previous post, uliona how he behaved and how he reacted. Alikuwa anataka kunichapa.
Yeah, dindo ilifaa nikutafute.
Alikuwa anataka kujinyonga na kamba.
Yeah. It was so painful.
So nimejaribu the best I can ni kumshughulikia guys, but it is too much and it is not easy. So wacha nimtafute guys, nione kama nitamanage kumpata akuja hapa and maybe tuta figure out things. Ni kweli wadau. So guys, let us meet on the next post. Asanteni.